Hii ni sehemu ya pili ya ujumbe wetu, jinsi ya kulinda familia yako wakati wa matatizo ya ndoa. Sehemu ya kwanza tulizungumzia kipengele cha kiroho. Sasa hivi tunazungumzia kipengele cha, nikisema kwa Kiswahili sanifu, Mungu anisaidie, hisia, yani emotions, hisia. Zaburi, kitabu cha Zaburi, samahani, kitabu cha Mithali 4 mstari wa 23 unatuambia kwamba linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemi chemi za uzima. Wakati wa changamoto, matatizo ya ndoa, mioyo lazima inavurugika, inaumizwa. Mwenzio anakusaliti, mwenzio anakutukana, mwenzio anakutukana matusi ya nguoni, mwenzio anakudhalilisha, anakukwaza, anakusaliti. Lazima kuna maumivu ya moyoni. Unakuta maneno yanazungumzwa yasiyofaa, na wewe hasira, kama mwanadamu hasira inaweza ikatokea, umeongea vitu kwa hasira au umefanya maamuzi ya hasira, umefanya vitu fulani. Na unakuta mara nyingi unakuta haki ya Mungu haitendeki, wala vinavyotokea huwa havibariki familia. Ndio maana tunaombwa, tunawasihi siku zote watu wa Mungu wajazwe na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akikujaza, unakuta matendo, yani matunda ya Roho Mtakatifu yataweza kufanya kazi ndani yako kwa urahisi. Wagalatia, ukienda Wagalatia 5:22 na 23 inatuambia kwamba lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Unakuta wakati huu kipengele cha kwanza nimezungumzia sana kuhusu mambo ya msingi wa kiroho, kuomba, kufunga. Unakuwa unamwomba Roho wa Mungu, Mungu ninakwazika, Bwana Yesu ninakwazika kwa hili, ninaomba nisaidie, matunda ya Roho Mtakatifu yatokee. Na unafanya hivi kwa nini? Unasema kwani mwanadamu gani ambaye utavumilia mpaka lini? Kwanza, utaki kukosa mbingu. Pili, utaki maombi yako yazuiliwe. Tatu, unahitaji Roho Mtakatifu akuoneshe jinsi gani utavuka hapo unapopita. Kwa hiyo haya yote sio kwamba wewe ni mjinga, sio kwamba wewe unaruhusu upuuzi, hapana, ila unapambana kwa hekima. Unataka matunda ya Roho Mtakatifu yatende kazi. Huwezi kujua jinsi unavyoonyesha matunda ya Roho Mtakatifu, unaweza ukashawishi yule mwenzako anayekosea akaja upande wa Mungu. Na pia mimi kitu kingine nimejifunza katika huduma na mapito ya maisha, unaponyenyekea, unapokataa, yani unajitahidi usimkosee Mungu, unapojitahidi unatunza roho yako, unatubu, Mungu nisamee, kwa kweli nina hasira, kwa kweli unalia kabisa kwa uchungu, kwa maana umekwazika na upo kwenye haki. Mungu unamruhusu Mungu aingilie kati. Kuna wakati nilikuwa na hasira sana na kitu fulani na uchungu mwingi sana, tena kwa haki, yani kwa kibinadamu nilikuwa na haki zote za kuwa na uchungu, lakini Roho wa Mungu alinisemesha akasema, je, unataka kuhandle it? Do you want to handle this on your own, au unataka ni step in? Unataka nikuachie ushughulike? Naona umekasirika sana, nikuachie hii vita uishughulikie mwenyewe, au unataka unaruhusu nisaidie? Ilibidi nitulie, ilibidi niwe mpole. Sikatai, kuna wakati unawezekana uko na mtu kwa kweli mimi nilipitia mapito miaka mingi zamani, unakuta mtu anachapisha maneno sio masafi, anakutukana kweli kweli, yani anakutukana vibaya tu. Niliambiwa neno ninaloruhusiwa kumjibu ni moja tu, sio moja, matatu au mawili. Bwana Yesu akubariki au Mungu akubariki, ndio nilioruhusiwa kujibu. Hebu imagine, huna makosa, anaweza kutukania ya nguoni ya wewe, akamweza akamtukania chochote kile sehemu, ndugu yoyote yule wa karibu, mzazi wako wa karibu. Na nakuhakikishia nilipitia kulia, nilipitia kuna wakati ilikuwa hali ni mbaya, niliambiwa inatakiwa nimuone mshauri wa kiakili, kwa sababu nilipitia uchungu mkali. Nilikuwa ninaona maisha hayana faida. Nilikuwa ninatembea, kuna wakati nilikuwa natembea, kuna sehemu nilikuwa naishi wakati wa mapito, nilikuwa natembea Maiko anaishi na mama yangu mzazi wakati huo wa mapito. Sikutaka anione napitia uchungu. Nilikuwa najisikia donge linanijaa, nasikia kulia. Kwa hiyo nilikuwa natembea nalia, namwambia Mungu, hebu nibadilishie historia ya maisha yangu. Nilikuwa namwambia badilisha historia ya maisha yangu. Ninayachukia maisha yangu. Nakwambia Mungu, ninasema kiukweli. Maana Mungu ni baba yetu. Ninachukia maisha yangu, nachukia mapito haya. Nibadilishie maisha haya. Ni maisha gani? Nachukia, nilimwambia nachukia mpaka jina langu. Nilipitia mapito sana. Lakini mwisho wa siku niliamua kujitupa kwa Yesu. Akaniponya. Ilichukua muda, ilichukua miaka mingi. Na sio kwamba yote nilifanya kiukamilifu, mengine nilikosea. Nilikuwa na hasira labda, niliongea visivyo. Na mimi nilikuwa naongea sana, nalalamika kwa watu wasiohusika. Kuna makosa nilifanya, nilikuwa kuna wakati fulani unaongea na watoto, uchungu wako ule, nilikuwa sina hekima. Na ndio maana labda nilipitia ile changamoto. Nilikuwa sijui kuomba vizuri, nilikuwa sijui kufuata neno vizuri. Yaani hiyo nilitubu, na ndio maana mimi nina mzigo wa kufundisha wengine. Mungu alinihurumia tu. Hapa nilipo ni Mungu alinihurumia. Sikutakiwa kuwa hapa. Kwa hiyo kwenye hisia, linda moyo wako. Ina maana yule mtu akikutusi, huwa anawafundisha kina mama kimoyo moyo, sema najifunika kwa damu ya Yesu. Alafu maneno mengine ni laana za kinywa. Unajua kama ni mwanamke, mume ana mamlaka. Akikuita wewe mjinga, hutafanya hiki, hutafanikiwa. Kuni laana za kinywa, kuna pepo zinachukua zile zinatekeleza. Kwa hiyo inabidi unaposikia yale maneno yasiyofaa, mtu bosi wako, mtu yote anakutusi, huna mamlaka ya hatutakiwi kurudisha matusi, unatenda dhambi. Kwa hiyo jiombee, ninajifunika kwa damu ya Yesu. Mungu, ninakanusha kwa jina ya Yesu. Mungu sio mimi, mimi sio mjinga, mimi sio asiyefaa. Sikwambii kwamba haiumi, inauma. Na ndio maana nimetoa ushuhuda wangu, sio kwamba sijasamehe yule mtu aliye wa zamani nilikopita, hapana. Tena namuombeaga kwa mzigo sana, kwa maana naye Mungu naye alimbariki, naye ameanza maisha mapya, na mke na familia mpya. Namuombea baraka, namuombea neema, namuombea ushindi, namuombea kufunguliwa. Kwa sababu gani? Wale watoto ambao tuko naye, tulipata naye, waweze kufunguliwa. Usisahau kwamba maisha yenu haishi tu nyinyi wawili. Kuna kama mlijaliwa watoto, unataka ile uchungu na yale mlio mapito yasiwapate watoto, kwa sababu mambo yanapitaga kwenye familia. Bahati mbaya kwenye familia yetu, mimi ndio mzaliwa mkubwa wa kwanza kwa watoto, na mimi nikapitia changamoto. Ina maana sikutaka kusumbua wengine wanaonifuata nyuma yangu. Tuko wajukuu wengi kweli, mimi ndio mkubwa. Wengi, sijui tuko 70. Maana babu yetu alikuwa amebarikiwa, ana familia zaidi ya moja. Niseme amebarikiwa. Siseme kwamba mitala inafaa, kwa dini yetu hairuhusiwi. Lakini inakupa changamoto uone kwa mtu, yani inakupa shuhuda uone mtu anayeongea, sio kwamba mtu tu siku zote nilikuwa nimeolewaga na mchungaji, hapana. Ninakushauri kwa mtu ambaye amepitia, inawezekana. Sikwambii ni rahisi, ila inawezekana. Na jinsi unavyopambana, unajipeleka kwa Mungu. Nakwambia nilijitupa kwa Mungu, nilijitupa kwa Mungu kama kichaa. Nilijitupa kama kichaa. Yaani saa 2 usiku, asubuhi tuamke, naamka saa 9. Kuna prayer line ya maombi, nilikuwepo kule. Asubuhi saa 1 natakiwa kazini, na sichelewi. Nikitoka saa 2 usiku nilikuwa na huduma na mama mwingine, mtu wa Mungu. Mungu alinisemesha ni kufanya naye huduma. Sikujua kumbe ninatayarishwa kwa ajili ya huduma ya sasa hivi. Na yeye aliambiwa, huyu uko naye muda mrefu, muda mfupi, sio muda mrefu, sishangae. Alikuwa ananiambia, bwana, bwana, mimi siendi kokote. Wala sema mipango hiyo kabisa. Lakini ilikuwa ni asubuhi saa 2 usiku tuko kwenye maombi ya kwenye simu, ya kwenye mtandao. Saa 9 usiku tunaamka kufanya maombi. Ndio alikuwa maisha yangu. Nafasi yangu kwa Jumamosi tu. Jumapili, Jumamosi unapika, unafua, unasafisha nini. Jumapili nazungumzia wakati niko mwenyewe. Uchungu niliokuwa nao. Asubuhi Jumapili mimi ndio ninafungua kanisa, natayarisha vifaa, kila kitu. Na mwisho wa kanisa mimi ndio nafunga vifaa na ninaendesha karibu lisali 1.5 kwenda kwenye ninapoishi, kwenda kwenye huduma.
Ndio maana mimi heshima naheshimu sana huduma, nanyenyekea sana kwenye huduma, kutokana na Mungu alikoniruhusu nipite nikatoka, nisaidie kina mama wengine wavuke. Na nakwambia gharama nisiwezi kuzizungumza hapa mbele za watu. Kuna gharama nyingi sana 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 nimepitia kutokana na mapito hayo. Nisingependa ndoa ya mtu mwingine ivunjike. Nisingemshauri mtu avunje ndoa. Jaribu kutengeneza, jaribu kuponya, funga, omba. Ukitaka kuzungumzia kufunga kuomba, sehemu ya kwanza ya ujumbe huu inazungumzia zaidi hayo. Omba Mungu akuponye moyo. Unajua huu mstari unaozungumzia kwamba kwenye kitabu cha Mithali 100, hapana, Zaburi, tafsiri inanichanganya. Zaburi 147 mstari wa 3 tunaambiwa hivi, anazungumzia Mungu sasa, huwaponya waliopondeka moyo na kuziganga jeraha zao. Mapito tunaopitia katika matatizo ya ndoa yanaacha makovu na majeraha kwenye moyo. Kiukweli ninakwambia anaweza kuponya ni Mungu peke yake. Mimi ungeniambia wakati ule nitakuwa leo hii nimesamehe na nimesahau na sina hasira na uchungu, nilikuwa ninaona siwezi kutoka pale. Nilikuwa naona hamna jibu. Mimi nilikuwa ni mtu wa kulia. Mchungaji wangu wakati ule nilikuwa namsumbua roho. Alikuwa sio mtu wa kwetu Tanzania wala sio mtu wa huku Marekani. Alikuwa ni mtu wa Ghana. Kanisa alikuwa naenda. Ilikuwa namsumbua, unamwona ni roho. Nikiwa kanisani kwenye wakati wa ibada, saa ya kusali mimi ni kuomba na kulia tu. Nilikuwa ninalia kwa uchungu kweli kweli. Nadhani nilikuwa na uchungu na hasira, changanya vyote. Nilikuwa namsumbua rohoni. Alikuwa amenishauri, alinishauri vizuri kwa kweli. Kwa baadaye nitakwambia ushauri alionipa ambao kwa kweli nadhani ulinisaidia tu ukanifanya nikawa salama zaidi. Lakini nilikuwa sijui kama nitapita pale. Ila nilijua, nikamwambia Yesu, afadhali nikae nilie chini ya msalaba hapa mpaka utakaponiponya. Sijui itachukua miaka mingapi. Na kweli nilikuwa kama ni yule wakati niko kwenye lile kanisa, wakati kabla sijaingia kwenye huduma na huyu mama, kabla sijaolewa, nilikuwa kwenye kwaya ninaendesha masaa mawili kwenda lile kanisa. Nilikuwa nakaa mbali kwa sababu ndio kanisa nilikuwa nalijua zamani, na ndio Roho wa Mungu aliniongoza pale. Nilikuwa naabudu, niko kwenye kwaya, na nilikuwa sijui kama najua kuimba. Ile niliambiwa unatakiwa uimbe ndio mimi kupona kwangu. Wakati naimba machozi yanapotoka wakati ule ndio ninapona. Na sio tu nilikuwa naombea naimba kanisani. Mimi nilikuwa ni kama mtu, yani unajua mtu ambaye ni kama chakula chake. Nyimbo za kuabudu nilikuwa kila wakati nikipata nafasi. Kuomba kila wakati nikipata nafasi. Na nilikuwa najua Mungu aliniambia ukibeba uchungu, ukabeba kutokusamehe, sijui nitakutengenezeaje vipi njia. Yaani Mungu tunamfuata anavyotaka yeye, sio tunavyotaka sisi. Kwa hiyo muombe Mungu, msihi Mungu akuponye moyo. Mungu alijua tutaumizwa moyo, tutavunjwa moyo, alijua. Alijua tutasababishwa vidonda vya moyo. Alijua atabidi atugange vidonda vile vya moyo, maumivu. Kwa hiyo jitupe kwa Yesu, atakuponya. Nitaongea kipengele kinachofuata katika huu ujumbe. Nitazungumzia kipengele cha uchumi. Mungu anisaidie hii ujumbe uweze kufikia kwa wakati, sikupenda uwe mrefu sana. Kwenye uchumi, unaona ndoa nyingi zinapata matatizo kwa sababu ya uchumi. Aidha mmoja hatumii pesa vizuri, aidha mwingine anaingia labda ananunua kiwanja hamwambii mke wake, anaficha, anaandika jina moja. Mwingine tu wa baba ambao hawana ufahamu, mimi nasema hawana ufahamu. Anaamua ananunua kiwanja, anashirikiana na ndugu zake wa mme, anashirikiana na dada zake au ndugu zake wa mme, kaka zake, hamshirikishi mke. Yaani mke anakuwa ni kama tu sijui ni nini. Hawa wanaume mimi wanawasikitikia kwa sababu nimeshahudhuria kwenye huduma, nimeona misiba mingi sana. Zile mali ambavyo hajaandika labda watoto, tuseme hamuamini mke sijui kwa sababu moja au nyingine, haandiki angalau watoto, ameandika jina lake. Msiba ukitokea, ndugu wanamtesa, wanamnyanyasa yule mama na anamweka huyu mama hatarini. Kwa sababu kupitia mali watu wamekatwa mikono, watu wamekatwa mapanga, Watu wamefanyiwa vitu vingi visivyokuwa vya haki. Anaambiwa chagua, mama anaambiwa chagua watoto, ubaki na watoto au ubaki na mali. Wewe unajua mama yote yule atachagua kubaki na watoto, ananyang'anywa mali. Hata wakati ninasoma, nilisoma na binti mmoja, sasa hivi ni daktari, Mungu amemjalia. Alikuwa anaishi na mama yao maisha ya kawaida tu, kwa sababu mali zao zote baba yao alipofariki walinyang'anywa na ndugu za mume. Kwa hiyo unakuta hizi zinaleta changamoto. Kubalianeni, hebu kuweni watu wa kisasa. Amueni, huyu amekuja na mali zake, huyu amekuja na mali zake, amueni unafanyaje? Kama umekuja na nyumba yako, endelea kupangisha, iwe ni ya kwako, au changanyeni ziwe pamoja. Huyu amekuja na deni, huyu anakuja na deni, mnaendaje? Kuwa muwazi. Kama umeanza hamna kitu, jengeni pamoja, elewaneni pamoja. Usisahau mwisho wa siku unaachia wale watoto, ni laana umeianzisha, itasumbua wale watoto, sio baraka. Tunataka tuwe na tuachie urithi watoto wetu mpaka wajukuu. Kwa hiyo mambo ya kutunza pesa sawa sawa. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 18 unatuambia, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Baba zetu kina nani? Baba zetu wa kiroho, Abraham, Isaka, Yakobo. Sisi tuliookoka tumeunganishwa kwenye hii familia. Huwa na washauri watu wa Mungu. Nitaongea kila ninapopata nafasi kutokana na changamoto nilizoziona kwenye huduma na katika maisha. Tengeneza urithi, maandishi. Nawaambiaga kina mama, hata kama ulichonacho ni kanga tu na vitenge, acha maandishi. Usije ukaacha watu wanatapanya tapanya, wanagawana wanavyoona. Yani wekeza vitu kiakili. Ukinunua shamba kama una uwezo, una watoto wawili, nunua mawili. Kama ni moja, nunua kubwa, watagawana. Anza kuongea na watoto wako. Akishakuwa na akili tu miaka 10 hivi, anza kuongea naye. Aishi akijua sisi tumeachiwa hiki na nataka msiuze hiki. Tumieni tu, pangisheni, saidia watoto wenu. Wacheni maandishi. Kuna wanasheria, sio gharama kubwa. Acha maandishi. Usijanganyike, umeungana na mke wako, nyinyi ni kitu kimoja. Baraka yenu iko ndani ya ile ndoa. Na ninasema ninachokijua. Niliingia kwenye ndoa na mtumishi nikiwa tayari nimeshasalitiwa kwenye eneo la kiuchumi na pesa sana. Lakini Roho wa Mungu alinikalisha chini akaniambia, usiponiamini ukafata kanuni zangu, ukaweka wazi mambo ya pesa, hamtabarikiwa. Ilibidi nichague. Niliweka wazi. Tunapanga pamoja, tunaomba, ambapo hatuelewi, hatukubaliani, ninaomba, nienda kumuomba Mungu, nakuta Roho wa Mungu ni mwema, ni mwaminifu, anamsemesha mwenzangu. Nadhani mfanye hivi. Mimi nadhani wazo lako ni sawa. Yeah. Kwa hiyo inabidi kuweka mambo wazi kabla mjaoana. Kama umejaliwa bado hujapata ndoa, hili kitu kiweke wazi. Shaurianeni, uwe na amani, usifosiwe kufanya chochote. Yaani kama mtu labda unaona nyumba hii nimeachiwa labda kwetu na baba yetu au mama yetu, inabidi mwanze upya na mwenzio. Anza upya na mwenzako, mwambie hii ningeomba hii ibaki ya familia tulioachiwa hivi. Una nyumba zako na mashamba yako, usifiche, mwambie tu mwazi kuanzia mwanzo mwanzo, mwambie hii bwana hapana. Wengine bahati mbaya, wengine wanaona tuandikishane, sio vizuri, sio inayofaa, lakini watu wana amani. Sasa bwana, mimi hivi umenikuta mimi na watoto, basi hivi ni vya watoto hawa, sisi tuanze upya, sawa, mnaelewana. Lakini katika uchumi, bila kuweka bajeti, bila kuwa na nidhamu, bila kujipanga sawasawa, kukwepa madeni yasiyokuwa na lazima, kuishi maisha ya kiwango chako, usiingie madeni yasiyo ya lazima, kuweka akiba. Uchumi ni mgumu. Naambiaga watu wa Mungu, hata watu ambao tuko nao kwenye huduma, labda tuna hudumu nao, tunawaambiaga hata robo eka, tunawaambiaga marufuku, eti unalipwa mshahara kwenye huduma huu, hata shamba la kukodisha hauna. Tunakataa, tunasema hapana, labda kama hujapitia huduma hii, kodisha shamba, jifunze kufuga, jifunze kulima, jifunze Lazima uwe na kitu chako, jenga ndoa yenu, yani iwe ni ya baraka. Na kama mwenzako hakuelewi, basi kuwa na hekima, usimfiche. Mara nyingi naona kina mama ambao tuko nao kwenye kikundi cha maombi kinaitwa Women Prayer Temple. Unaweza ukajiunga kama wewe ni mwanamama, karibu jiunge kundi hili, utajengeka kwenye kuomba, utajengeka neno la Mungu na hekima ya Kristo, utajijenga kwa mengi. Tunawaambia anza wewe, pambana. Wengine unaona kabisa kama ukoo wa mwenzio kujenga kwao ni changamoto, ujue itabidi upambane, yani ujitahidi kumshauri mwenzako, kujitahidi kuwekeza akiba mkajenga. Kama kwenu kujenga ni changamoto, ujue hili ni eneo lazima na wewe utapambana kuvuka, usishangae. Na sasa kipengele ninachozungumzia kinachofuata, unakuta wengine kupitia ile ndoa wanavyotengana, wanavyoachana, kuna vitisho kuhusiana na mali. Yaani mtu anamwambia mwenzie, hii mali bwana usiguse, utaona. Kuna sheria, lakini kumbuka unapopambana kisheria, hakikisha unaamua bora uhai wako kuliko mali. Kuna shuhuda za kina mama wamekatwa mikono, wamepigwa mapanga, wamefanyiwa vitu visivyo vya kikatili, visivyo kwa ajili ya mali, kugombania mali. Kumbuka Mungu ndio mtoaji. Na nazungumza kitu ambacho mimi mwenyewe nilipitia. Niliacha kwa amani, niliacha nikaanza upya. Mungu ndio sina kinyongo na anayehusika, kwa sababu kwa kweli ni mtu ambaye amekuwa ni baraka kwenye maisha yangu. Sitamzungumza vibaya. Amenibariki kwenye maisha yangu kwa njia nyingi sana, na namwombea siku zote baraka. Ila nilijifunza kutokana na shuhuda zingine niliziona. Mchungaji wangu alinishauri acha wakati ule, achana na kugombania, usigombanie chochote, utakachoruhusiwa ondoke nacho, ondoka nacho. Na ukiona dalili mwenzako kwenye changamoto ya ndoa anaandika vitu tofauti, bora muandike labda watoto, kama hamuaminiani kiasi hicho, kwa sababu tunasahau kwamba vitu vyote tunavyohangaikia mwisho wa siku ni vya watoto. Sisi tutaviacha hapa, tutazeeka, tutaviacha. Na kwa ushauri zaidi, ongea na wanasheria. Kwa mfano hizi nchi za nje unakuta kumbe mtu akizeeka ni bora mali awe anawapa watoto kwa muda, kwa sababu ukienda kuishi labda unahitaji kuishi nyumba za wazee, labda watoto wako wamesambaa kila mahali, wanaangalia miaka 5 iliyopita, yani pesa uliyokuwa nayo inakuwa ni kizuizi wewe kuingia sehemu fulani fulani ambazo ni nzuri za kutunzwa wazee. Hiyo ni mfano tu. Tunaomba Mungu tustaafu, tuishi nyumbani kwetu, tuishi kwenye mashamba yetu na mifugo yetu. Yaani Mungu atusaidie tu tuzeeke vizuri. Haleluya. Kwa hiyo katika kuweka vitu sawa kiuchumi, ongea na mwanasheria, ongea na wakushauri, mnapitia changamoto, haki yako iko wapi, ujue ili usije ukashtushwa baadaye, kwa sababu kuchukua muda kujifunza haki yako iko wapi. Ili ikifikia bahati mbaya ndoa haikufanikiwa, unajua haki yako iko wapi. Na pia nawaonya kina mama, ujeuri huwa hauna tija. Ujeuri, kumdhalilisha mwenzio, kitu kile fulani ni changu, yaani nakwambia maneno ni gharama kubwa sana. Mungu akumwambie Mungu nifunge kinywa, Mungu jaza mdomo wangu maji nisiongee. Unakuta haina faida, haichangii chochote, haileti baraka. We kuwa mnyenyekevu, kuwa mwenye hekima, kuwa mtulivu, uombe Mungu akutengenezee njia, akupe jinsi ya cha kufanya. Na pia nilizungumzia kwamba katika hisia, nimesahau kuzungumzia kwamba katika hisia usihusishe watoto kama vile unaongea na rafiki yako au mshauri wako, yaani baba yenu kafanya hivi, ona baba yenu kafanya hivi. Usifanye hivyo, sio hekima, sio hekima. Unapanda mbegu ambazo zinaenda kuzaa kizazi na kizazi. Wengine ile hasira inawaletea matatizo ya kisaikolojia, inaleta hasira na baba yao au mama yao. Haina faida, haina tija. Unapanda mbegu, itaenda itazaa. Unachanganya watoto, hawana uwezo wa kiakili na kihisia kuhandle vile vitu, unakuta vinawatesa, vitawasumbua. Kwa hiyo Bwana Yesu atubariki sana katika hili eneo.
Tutumie hekima ya Kristu. Kuomba kwa bidii kunatakiwa neno la Mungu na hekima. Chunga wale unaoongea nao, ongea na watu wenye hekima. Ongea na mtu ambaye anakuambia hichi kitu, mimi nadhani labda ufanye hivi, lakini pia tuombe. Shauriana na watu wenye hofu ya Mungu. Shauriana na wachungaji wanaotunza siri. Kuna wachungaji ambao hawatunzi siri, yaani neno lako yeye kulihubiri hana shida. Bwana Yesu atusamehe sana. Watumishi wa Mungu tunakosea. Na katika ethics za kucancel mtu, hivyo ni vitu vimoja hapo ambapo mimi nimesomea, hairuhusiwi. Hizi nchi za watu hizi ni kinyume cha sheria, unaweza ukashtakiwa. Sema nchi za huko nyumbani unakuta mtu hajali. Bwana Yesu atusaidie sana. Kumbuka katika uchumi, hekima, nidhamu, pangilia mipangilio ya pesa. Pesa ina budget. Kwepa madeni. Kama una madeni lipa. Toa fungu la 10. Lipa. Ongea na Mungu. Napitia changamoto, siwezi kutoa fungu la 10, lakini unajua kabisa sisi watu wa Mungu bila fungu la 10 huwa ni ngumu. Jitahidi, ni ngumu. Ina maana wekeza. Weka nguvu zako na akili zako kutengeneza. Ninafuga, sina banda. Ongea na rafiki yako anayefuga. Naomba na mimi niwekeze kuku wangu angalau wachache hapa. Naomba nifundishe mimi hapa jinsi ya kulima kitu fulani. Naomba na mimi nilime kwenye shamba lako, nipe tu kiheka. Nianzie. Au kodisha shamba. Pambana. Uchumi hauji kwa urahisi. Hasa kama kwenu kiuchumi hamjavuka, usishangae ukipambana. Ni kitu cha kawaida kabisa. Lazima utapambana. Kwa hiyo Bwana Yesu atubariki. Hapa nimezungumzia eneo la kiuchumi, kuilinda familia yako kiuchumi wakati matatizo ya ndoa. Mungu atoe hekima, Mungu atoe suluhisho, Mungu atoe jibu. Kwa sababu mnachopitia mnaachia urithi kizazi na kizazi. Urithi huwa sio mali tu, urithi pia ni katika changamoto za maisha. Jinsi unavyopitia, watoto wako wanakuangalia, watoto wenu wanawaangalia, wazazi wetu wanapitia hiki kwa jinsi gani. Sio rahisi. Kumbuka, mharibifu ni shetani, adui ni shetani. Adui ni zile hulka za dhambi, za tamaa na ubinafsi ambazo tunakuaga tumezaliwa nazo, tunazikuta, tumezaliwa kwenye dhambi, tumejifunza katika maisha. Zile Roho Mtakatifu anazishughulikiaga. Inabidi unyenyekee, Roho wa Mungu akuonyeshe. Kwa hiyo barikiwe sana. Nitaingia kipengele cha mwisho cha ujumbe huu, jinsi ya kuilinda familia yako wakati wa matatizo ya ndoa. Na kipengele cha tatu nitazungumzia jinsi ya kuilinda kimwili, kwa vipengele mbalimbali katika mwili. Barikiwe sana. Asante kwa kunisikiliza. Mimi Mama Mwinjilisti Felicia Sims. Ubarikiwe.